Ya leo nataka nizungumze juu ya uaminifu wa Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu ndio mahali nataka nizungumze na wewe juu ya uaminifu wa Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwaminifu, na matendo yake yale ambayo anatenda ni matendo ya haki, ndiyo inamseparate na wale wengine wote, kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu. Na nataka tusome kitabu cha Warumi kifungu cha 4 mstari wa 17 mpaka 22, Romans chapter 4. Nataka nisome mstari wa 17 mpaka 22. Tunataka tuongee uaminifu wa Mungu kupitia kwa matendo ya Abrahamu. Maandiko inasema hivi, kama umepata kitabu ni hicho cha Warumi 4 mstari wa 17 mpaka 22, inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kama vile ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwawisha wafu, hayatajayo yale yasiyokuwako kama kwamba yamekuweko. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunapoenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, ukanene nasi, katufunulie, kaelewe vile ulivyo mwaminifu na vile ulivyo mkuu katika maisha yetu. Tunasema ni asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Kwa jina la Yesu tumepata kuomba. Nimesema nataka tu aweze kuzungumza juu ya uaminifu wa Mungu, juu ya uaminifu wa Mungu, tukiwa tunatumia ya maandiko ambao tumesoma juu ya Abrahamu. Juu ya Abrahamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona Abrahamu aliitwa na Mungu akiwa na umri wa kutosha. Alikuwa na umri wa kutosha, alikuwa na miaka 75, na mke wake akawa ako na miaka 65, walikuwa na gap ya 10 years. Ndivyo wakati ambavyo walienda katika nchi ya ahadi, na wakiwa kule Mungu akazungumza na yeye, akamuonyesha ya kwamba yeye atakuwa na uzao. In fact, akamwambia kwamba yeye ambaye alikuwa na huo umri atapata mtoto. Alikuwa hajapata mtoto, walikuwa hawana mtoto. Akamwambia, wewe utakuwa ni baba wa kizazi kikubwa na ulimwengu utabarikiwa kupitia kwako. Na Abrahamu akaamini. Maandiko inasema aliamini na akatarajia yasiyotarajiwa. Alikuwa amepita kiasi cha kuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Mungu angekuwa Anazungumza na mtu wa umri wa miaka 30 ama 40, angeelewa kweli ninaweza kupata mtoto na akaamini. Lakini Abrahamu alikuwa na miaka 75 na mke wake alikuwa ameshapita kiwango cha wamama cha kuzaa, alikuwa na miaka 65, kwa na miaka 65 kawa amepita ule umri ambao wamama wanaweza kuzaa. Lakini maandiko inasema ya kwamba Abrahamu aliamini. Aliamini kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na imani ya yule ambaye aliyepeana ahadi. Alijua ya kwamba Mungu anaweza kutimiza lile ambao amesema, kwa sababu alikuwa anajua Mungu ni mwaminifu. Alielewa Mungu ni mwaminifu na akajua akisema Mungu mwenyewe atatimiza lile ambao amesema, hata kama miaka imeenda, hata kama miaka imeenda. Na maandiko inasema ya kwamba Abrahamu alikaa baada ya hiyo, baada ya kupata hiyo ahadi, alikaa miaka ingine mingi, akakaa miaka 25, lakini hakubanduka kwa imani yake, hakuacha imani yake. Unajua delay katika mambo ya ahadi, delay huwa inavunja moyo. Wengine wetu tunaahidiwa tu kitu leo na tusipopata wiki ijayo tunavunjika moyo. Wiki moja tu navunjika moyo kabisa, unasema kwa nini huyu hakutimiza? Nakuja kukueleza kwa nini hakutimiza tukiendelea. Lakini Abrahamu alijua ya kwamba Mungu wetu atatimiza, akajua atatimiza na akaamini. Akaamini akiwa amepita kiwango cha kuamini ile ambao alikuwa anaambiwa. Akaona mke wake hawezi, hata akiamini akaona pia mke wake amepita ule umri wa kuzaa, lakini akazingatia na akasimamia na akaendelea na kutarajia. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Baada ya muda, baada ya miaka hiyo 25, wakiwa sasa hata wameenda zaidi, wametoka mahali ambapo waliamini kwanza na wameenda zaidi, wakafika mahali ambapo Mungu mwenyewe alimtokea akamwambia, wewe. Alikuwa Mungu anamtembelea, anamkumbusha. Siku moja akamshika akamtoa nje ya nyumba, kaenda akamwonyesha mbingu ikiwa imejaa nyota. Unajua sasa tutafika mahali wengine wetu najua hawaoni nyota, huku kumekuwa ni mjini, kumekuwa na mwangaza mwingi wa mataa, lakini ukienda kule ndani, kule interior ambapo hakuna stima, hiyo unaona nyota usiku vizuri na unazifurahia vile zinavyong'ara, na unaona mwezi vile unavyong'ara kule juu mbinguni. Akapelekwa akaenda akaonyeshwa wakiwa kule jangwani kule Kanaani, akaambiwa unaona hizi nyota vile zilivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na akaendelea na kutiwa nguvu na akaendelea na kuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na neno la Mungu, ako na neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu likiwa ndani yako. Alikuwa na neno la Mungu ile ambao alimwambia. Ukisoma hapo katika kitabu cha Mwanzo kifungu cha 12, hapo ndipo Mwanzo hapo mstari wa kwanza na wa pili na watatu, ndio hapo mahali Mungu alimtokea akamwambia, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi na ulimwengu utabarikiwa kupitia kwako. Na kaamini na lile lile neno la Mungu ambao tuko nalo kwa maandiko, hilo hilo ndio lilimsustain na ikaweka imani katika umri aliokuwa nao, na ikamsustain hiyo miaka 25 akiamini neno la Mungu, akiwa na neno la Mungu, akiwa na neno la Mungu. Na ndio tunahimizwa tuwe tunatafakari neno la Mungu. Unajua unaweza kuipokea kwa sikio hii na ikatoka kwa sikio hii na likawa halina faida juu ya maisha yako, lakini ukiliamini neno la Mungu, ukilipokea na uione, uipossess, iwe ni neno lako, hiyo neno maandiko inasema Litakuja kupita. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni mwaminifu, na anasema analitafuta neno lake alitimize. Analitafuta wapi? Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, Mungu analitafuta alitimize, likiwa tu hapo ndani ya moyo wako, neno la Mungu likiwa hapo ndani ya moyo wako. Na ndio tunataka Bwana atusaidie tuwe na neno, ukuwe na neno hapo ndani ya moyo wako, uwe kuna kitu unaamini hapo ndani ya moyo wako, kuwa kuna kitu kinakusukuma cha neno la Mungu hapo ndani ya moyo wako, na hiyo ukiwa na hiyo itakusaidia sana. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na kufanya vile ambavyo leo unafanya. Kuwa kwa mafundisho kama haya, ukipokea neno likae ndani yako, Mungu analitafuta na Mungu atalitimiza. Ukisoma maandiko na uitafakari na uiweke ndani, Mungu anaitafuta alitimize hilo hilo neno ambao liko ndani yako, kwa sababu anasema neno lake liko hai, neno lake linaishi. In fact, maandiko inasema lilifanyika kuwa mwana wa Mungu na likakaa katikati yetu. Neno la Mungu ukiwa nalo, uko na Mungu ndani yako, uko na Yesu ndani yako, uko na Roho Mtakatifu ndani yako, na akiwa hapo hapo ndani anatimiza lile neno. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa na Abrahamu, alikuwa na neno la Mungu, na neno la Mungu linasema nini? Atakuwa ni baba wa mataifa, atakuwa ni baba wa mataifa, na ulimwengu utabarikiwa kupitia kwake. Na hiyo kampatia nguvu, hata akiwa miaka 100, akiwa miaka 100 akaamini kinyume cha imani, kwa sababu alikuwa anaelewa mwili wake umekufa, mwili wa mke wake umekufa, lakini hivyo hivyo akazingatia imani na akasimama na imani mpaka wakati ambapo amekuja akapata mtoto Isaka, akapata mtoto Isaka. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, akisema anatimiza, akiahidi anatimiza. Haleluya, kwa sababu ya uaminifu wake. Na nataka wewe uelewe jambo muhimu sana, yale ambao yanaweza kutusaidia wakati ambapo ahadi zinakuja katika maisha yetu. Ahadi kama hiyo ambao Abrahamu alipata kule jangwani. Ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu wa ahadi, ulimwengu wa kupeana ahadi. Kila siku utapewa ahadi ama upeane ahadi fulani, ahadi fulani katika maisha yako. Kuna kitu ambacho utapewa, umtaidiana na mtu, taidiana na mtu, na watu hubadilika, watu hubadilika, na ahadi huwa zinaweza kupotea, zinaweza kuwa hazina faida. Wewe ambao ulioahidiwa unaweza kukosa kupokea ile ahadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jambo moja. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza mambo matatu ambao yalimsaidia Abrahamu ukaweze kuyajua. Jambo la kwanza ambao unastahili kuangalia wakati ambapo umepewa ahadi, ni lazima utafakari, uelewe yule ambaye anakupatia ahadi. Uelewe kabisa huyu ambaye anakupatia ahadi ni nani, ahadi hii inatoka kwa nani, inatoka kwa nani, ahadi imetoka kwa nani. Uelewe ahadi inatoka kwa nani. Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu. Na Abraham alielewa ahadi ya Mungu ahadi yake inatoka kwa nani, haikutoka kwa malaika. Alijua hii si malaika ambaye amemwahidi, ni Mungu mwenyewe. Malaika anaweza kwenda station nyingine, anaweza kupotea. Hii ahadi haitoki kwa shetani. Alielewa ahadi inatoka kwa Mungu, wala haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Alielewa ya kwamba ahadi hii ambayo nimepewa ni ahadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, muumba mbingu na muumba nchi na mwenye vyote ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, kama vile maandiko inasema kwa Wakolosai wa kwanza Hapo mstari wa 16 na kuendelea, alijua ya kwamba huyu ni Mungu mwenyewe. Mungu amezungumza, Mungu amenena nami, Mungu mwenyewe ndiye amenipatia hii ahadi. Yule ambaye anakupatia ahadi, it matters a lot. Unaweza pewa na mwanadamu, ukipoteana macho tu akiwa hakuoni akabalikia kule mbele. Unaweza kupewa ahadi ya kudumu, ikaonekana kama ni ya kudumu, lakini after some time unauliza, na ule upendo wa kwanza ulienda wapi? Na ile ahadi ulinipa ya kwamba nitakuwa hivi na watakuwa hivi ilienda wapi? Ile ahadi ulinipa ya ndoa ilipotelea wapi? Ile ahadi ambao ulinipa ya mambo fulani katika maisha yangu ilienda wapi? Kwa sababu gani? Ahadi ya mwanadamu inaweza kukosa kutimia. Ahadi ya yeyote yule mwingine inaweza kukosa kutimia, lakini ahadi ya Mungu itatimia. Na alikuwa anajua ya kwamba ahadi alilonalo haitoki kwa mwanadamu ambaye anaweza kubadilika na wakati, haitoki kwa chochote kingine, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na hiyo ikamsaidia kukamata ile ahadi, akamsaidia kutembea na ile ahadi, ikamsaidia kuweza kuishi na ile ahadi, akijua ya kwamba yule ambaye amemwahidi ni Mungu mwenyewe. Ahadi ya Mungu ndio tunastahili kutafuta sana. Za wanadamu zinaweza kutuponyoka, lakini Mungu akiahidi anatimiza. Kuna maandiko inasema ahadi zake ni njia damani. Ulimwengu unasema hivi, unasema consider it done. Yaani wewe Mungu akikupatia ahadi, wewe jua tu hiyo imeshatimiza. Anatimiza wakati ambapo anapeana. Kwa Kiingereza tunasema simultaneously, yaani saa ile anatamka hiyo ahadi, anatamka na jibu lake zinaambatana pamoja, kwa sababu hata akitamka kesho yake, hata asipotamka itatimia, kwa sababu yeye ni Mungu. Jambo la pili ambao ni muhimu sana kuelewa ni kuconsider character ya yule ambaye anakuahidi. Character yake ni nani? Anakuahidi, character yake ni nini? Ni mtu anasema ukweli ama ni mtu ambaye anadanganya? Ni mtu wa kuaminika ama ni mtu ambaye haaminiki? Ni mwanadamu ama ni nani? Watu ambao ni wa kawaida ni watu wa kubadilika, mnatembea pamoja na ahadi ziko nyingi. Wanadamu anadanganya kila wakati na kila saa, hata kwa mambo ambayo hayafai kabisa, vitu vidogo vidogo wanadanganya, wanakuwa na karakta ya udanganyifu. Anakwambia, unajua nini mchungaji, nitakutembelea. Unajua nini mchungaji, nitakuwa ninafanya 1 2 3, na baada ya muda tu kidogo, hata mwaka saa ingine auishi, unakuta ya kwamba hafanyi tena, na ukiuliza ako na sababu ya kutokufanya, kwa sababu ahadi ya mwanadamu ni ahadi ya mwanadamu. Lakini Mungu ako na special character, character ambazo ukizielewa unaelewa ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ameweka ahadi. Yeye ni Mungu ambaye kwanza, jambo la kwanza unastahili kujua ya kwamba yeye ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Naweza kusoma hiyo kwa Zaburi 50 mstari wa 6, uaminifu wake. Mungu wetu ni Mungu pia ambaye anaishi milele na milele. Unaweza kusoma hiyo kwa Isaia 40 mstari wa 28. Yeye ni Mungu ambaye anaishi. Naweza kupatia ahadi nikiamini ya kwamba nitatimiza na nikiwa na mipango ya kutimiza hiyo ahadi, lakini nikakosa kuishi siku zote, nikakosa kuishi siku zote kwa sababu hatukupewa. Ikiwa nimekupatia ahadi na nimeondoka kabla sijatimiza, basi nimeondoka kwa sababu mimi ni wa kuondoka. Lakini Mungu hayuko hivyo. Abrahamu alijua ya kwamba ahadi ya Mungu haitabanduka.
Haitabadilika kwa sababu yeye anaishi milele na milele, anaishi milele na milele. Maandiko inasema hivi, inasema yeye anaita vitu ambavyo haviko kama viko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwake kile ambacho hakijatendeka bado kimetendeka, na kwa sababu hiyo aliona mbali, akasema hivi, yule ambaye anaahidi, as long as I'm alive, as long as ninaishi na Mungu wetu kama vile aishivyo. Ukisoma maandiko utaona wale wakale walikuwa wanajua kukiri hivyo, wanauliza na wanasema, kama Mungu vile uishivyo, kama Mungu vile uishivyo, kama Mungu vile uishivyo, mkumbuke mjakazi wako. Kama Mungu vile uishivyo, Bwana nikumbuke, Bwana nitendee. Kwa sababu gani? Anayeahidi huyu, karakta yake ni ya kuishi siku zote, hatawahi, ndani ya ahadi haitawahi kimbia mbele zake. Kila wakati iko under control, kwa sababu yeye mwenyewe anaishi na anaitawala na ako na mamlaka juu yake, na hataondoka, hataondoka, hataondoka. Aache awe hawezi timiza ahadi. Mwanadamu ataondoka, ukute ile ahadi imevunjikia mahali kwa sababu ameondoka, lakini si Mungu. Mungu yuko, Mungu yuko na anatimiza. Sisi wenyewe ndio tunaondoka saa ingine ikiwa ahadi haijatimia. Ukisoma Waebrania 11 utaona ya kwamba maandiko inasema wale patriarchs, wale walitangulia watu wa imani, waliona mji, wakaona mji ambaye uko mbele, wakauona mji ambao umejengwa na mikono ya Mungu mwenyewe, na wengi walienda bila kufikia ule mji. Kwa sababu gani? As long as we are alive, tunaweza kupokea ahadi za Mungu, lakini wakati ambapo hatuko, ahadi ya Mungu inakuwa pengine haiwezi kutufikia, lakini Mungu mwenyewe habadiliki. He is ever, ever there, na ako pale kutimiza ahadi juu ya maisha yetu. Hiyo ni jambo muhimu sana kuelewa. Jambo lingine ya muhimu ya kuelewa karakta Mungu iko katika Numbers 23:19, 23:19 katika kitabu cha Numbers kinasema yeye si mwanadamu ati atasema jambo akose kulitimiza. Yeye Mungu wetu si mwanadamu ambaye ataahidi na akose kutimiza. Kila ahadi Mungu ametoa ameitimiza. Kila ahadi, hata ile ambayo ametoa juu ya maisha yako ameshaitimiza katika maisha yako. Ni wewe uelewe na ukaweze kujua vile ambavyo unaweza kuappropriate hiyo ambao ni jibu ama kile ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako, ukikamata na tunakikamata kwa imani. Ndio maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 7:8 ya kwamba tukiomba tuamini tumepata. Tumepata kwa sababu yule ambaye hupata, yule anayebisha hufunguliwa, yule anayetafuta hupata. Lakini sasa unapata kupitia kwa ile ile imani ambao ulikuwa nayo ukiahidiwa, hiyo ndio imani ambao unastahili kutumia kupata kile ambacho Bwana ameahidi katika maisha yako. Haleluya! Yeye ni Mungu ambaye asiyedanganya, asemi jambo na akakosa kutimiza, wala habadiliki, habadiliki, habadiliki njiani akasema wachana na huyo kwa sababu amebadilika, ahadi yangu ambayo nilikuwa nimemwahidi sitaitimiza. Yeye anatimiza. Jambo la lingine muhimu ya kuelewa ni kwamba Mungu wetu mipango yake inadumu milele na milele, inadumu milele na milele, inadumu, mipango yake inadumu milele na milele. Akipanga anadumisha milele na milele, na hiyo iko katika Zaburi 33. Ukisoma hapo mstari wa 11, soma, unaweza kusoma mpaka 13. Ingine ambao iko ya karakta ya Mungu ni kwamba yeye akiahidi, kama vile nimesema, anatimiza, na ndio tunasema ahadi zake ni yea and amen. Na iko katika Zaburi iko katika 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Naweza kwenda ukasoma zaidi hapo. Jambo la tatu ambao ni muhimu sana ambao kuelewa tunapokuwa tunadili na mambo ya ahadi ni wakati, promise.
Wakati ambapo hiyo ahadi umepewa itatimia. Ahadi ni lazima kuwe na time. Fikirie time. Wameniahidi ya kwamba utanioa, utanioa lini? Hiyo ndio the next question. Utanioa lini? Ama utaoa lini? Ama utanipa hii kazi lini? Ama utatenda hili lini? Ni lini utanitembelea? There has to be a time. Time ni muhimu katika kila ahadi ambao tunapewa. Na Abrahamu alielewa hii, na ndiyo tumetaja hapo Isaia 40 mstari wa 28 ya kwamba yeye Mungu wetu ni everlasting. Yeye ni Mungu ambaye hana time, hana time. Time ni zetu hapa ulimwenguni, lakini Mungu mwenyewe ni everlasting, ana time, ana time ambayo atasema ya kwamba hii ndio wakati ambapo itakuwa hivi na itakuwa hivi. Yeye ni Mungu ambaye ana time, wakati wowote akiahidi anaweza kutimiza, anaweza kutimiza leo, anaweza kutimiza kesho. Saa ingine anakuwa specific kama vile alivyoenda kule kwa Abrahamu na akaongea na Sarai akamwambia mwakani, akamwambia mwakani wewe utakuwa umepata mtoto, na ikawa hivyo hivyo. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye akikuahidi hauna fear ya kwamba wakati utakupita hautakupita. Na hii yote Abrahamu alijua, alijua wakati wa Mungu utakuja tu, wakati wa Mungu utakuja tu. Na tunasema wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Nataka kumaanisha nini? Nataka nimaanishe hivi ya kwamba najua wengi wetu tunatembea na ahadi za Mungu. Mungu ameshakuzungumzia na unauliza ni lini. Watu wengi wamekufa moyo wakavunjika, wengine wameacha imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimgoja Bwana hawakumuona, na hakuwa mbali, alikuwa hapo, lakini hawakujua kumuona, hawakujua kupokea kile ambacho Mungu ako nacho ama amezungumza juu ya maisha yako, hawakujua. Jambo linasema, andiko linasema ya kwamba tukipata ahadi ya Mungu tuamini ya kwamba tumepata pia jawabu, tumepata ile jawabu na tunatembea kwa hiyo jawabu. Unajua, huyu Abrahamu alikuwa ni baba wa imani na alikuwa na imani kali. Alijua kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kuinua hata wale ambao wamelala, na ndio sababu alimpeana mtoto wake Isaka, na akajua ya kwamba hata wale watoto wamelala ndani ya tumbo lake ako na uwezo wa kuwainua. Hata tumbo ambazo zimekufa alijua kwamba zinaweza kuinuka zikapata uhai. Wewe ambao unasema ya kwamba umepitwa na wakati, nataka Bwana akusaidie ya kwamba wewe haujapitwa na wakati wowote. Lile ambao ulitamani kutoka kwa Bwana na lile ambao ulimwomba Bwana na ukasikia ya kwamba amekuahidi litakuja kupita tu. Uendelee na kushikilia imani, usibanduke. Shida ni kubanduka. Ukibanduka kutoka kwa imani unapoteza kile ambacho Mungu aliweka kwa ajili yako. Lakini huwa kama wazee wa kale, hata ukiwa unaishi, ukiwa katika mwili huu wa nyama na damu, endelea na kutarajia na utarajie hata yasiyotarajiwa. Utarajie kwa sababu gani? Unaweza wewe kweli mwenyewe kujihesabu ya kwamba wewe umepitwa na wakati, umepitwa na umri. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa ni msichana, tulifanya kazi na yeye kitambo sana huko Mombasa, na akawa amezeeka akiwa hajaolewa. Alikuwa ni msichana, lakini msichana ako na miaka 40. Alikuja akaolewa akiwa na miaka 47. Tukaongea ongea hapo ofisini, unajua fulani amepata mume na akaolewa, na tukikaa kidogo kabla hajafika 50, mtoto ni huyu akapata mtoto. Nafikiri alienda akapata mwingine, tukasema wow, kumbe Mungu ana maajabu. Haleluya! Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Alikuja akapata mme na akaolewa, wakati ambapo ulionekana kama umepitwa na wakati. Mungu wetu ni Mungu ambaye hana wakati ambao unapotea, wala ahadi zake hazizeheki zikawa zenyewe haziwezi kutimia katika maisha yetu. Wewe ambao umeahidiwa na Mungu na wewe mwenyewe ambao uliona yale Mungu ameweka juu ya maisha yako, zingatia, kamata, tembea kwa hiyo, utembee kwa imani. Maandiko inasema Abrahamu alitembea kwa imani, na kwa sababu alitembea kwa imani akahesabiwa kuwa mwenye haki. Aliamini yasiyoaminika, akatarajia yasiyotarajiwa. Wewe haujapitwa na lolote. Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo. Wewe haujapitwa na lolote, hata kama wewe ni mama, endelea na kutarajia yale ambao Mungu alikuonyesha katika maisha yako. Hata kama wewe ni mzee, endelea na kutarajia yale Mungu alikuonyesha katika maisha yako. Usibanduke kutoka hapo. Wengine mliona mkisoma na mkiwa wakuu wa mji, usibanduke hapo, kazania hapo, kazania hapo mahali Bwana alikuonyesha. Haijalishi ni muda gani umepita, haijalishi kwamba huwezi rudi shuleni, haijalishi, aliyeahidi ni mwaminifu. Anasema ya kwamba akisema anatimiza. Wewe endelea na kukamata hiyo, hata kama wewe unapitia kipindi kile ambacho Sarai amepitia, akawa hana mtoto na ni mama ameolewa. Kazania hapo, shikilia hiyo, usipoteze hiyo. Endelea na kumkumbusha Mungu, endelea na kukubali Mungu akuongoze katika maisha yako kama Abrahamu. Abrahamu alikuwa anatembelewa, anaonyeshwa nyota za mbinguni, anaelezwa juu ya mchanga wa baharini. Endelea na kusikiliza sauti ya Mungu, na hapo hapo katika kusikiliza sauti ya Mungu, Bwana atakuongelesha siku moja, akwambie mwakani, mwakani. Na mimi nakutamkia mwakani Bwana ataonekana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Aliyeahidi ni mwaminifu, anaahidi na anatimiza. Haleluya, anaahidi na anatimiza. Usilie wewe, angalia aliyeahidi ni nani, si mwanadamu. Haleluya. Mimi nikikuahidi naweza kuahidi na nikakosa kutimiza. Ukauliza, ai, na bishop mbona hakutenda? Mimi ni mwanadamu. Haleluya. Mimi ni mwanadamu, lakini Mungu akiahidi anatimiza, anatimiza. Kwa hivyo endelea na kutarajia. Haleluya. Na ukuwe shujaa, uwe shujaa ambaye anajua ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu na akiahidi atatimiza. Haleluya. Atatimiza. Hapitwi na wakati, na wakati wako, miaka yako haiwezi kubadilisha Mungu. Amen. Kama haikubadilisha Abrahamu akiwa na 100, yako atakubadilisha kweli, na bado huko na miaka 30. 30 na unalia, unasema hai, ole wangu Mungu, hey, umenisahau. Ama kweli miaka tu 30 hapa ulimwenguni unalia, unalilia nini? Haleluya. Hiyo mwambie Mungu akujaze nguvu na uwezo wa kutembea kwa imani. Amen. Na kuelewa kwamba ahadi zake ni yea and amen. Akikuahidi tu, bora tu ujue ni Mungu. Bora tu umesema kuna muhimu sana kujua yule anaahidi ni nani. Ikiwa tu ni Mungu amekuahidi, ikiwa tu ni Mungu mwenyewe amekuahidi, ataitimiza, haijalishi ni lini. Haleluya. Na sisi tutakuwa hapo tusherekee. Naona siku ile ambayo Isaka alizaliwa, wale walisherekea hiyo nyumba, najua kulikuwa na shangwe na fia. Najua kuna miujiza mingine inafanya watu wawe na hofu. Anasema ai, ati miaka 100 na amepata mtoto huyu mama, tunamwona akipita hapa na kavimbo ngumu, alibebaje hiyo mimba? Naambiwa hiyo ni Mungu alikuwa ameahidi. Wanakuwa na fia ya huyo Mungu. Haleluya. Wakasherekea, wakasherekea. Ahadi yako ikitimia utasherekea na wewe. Haleluya. Kwa sababu tutaona, si tutaona tu, tutaona umetendewa, tutaona mabadiliko, tutaona matendo ya Mungu juu ya maisha yako. Siri ni kwamba don't give up. Sawa sawa. Don't give up, never give up. Don't give up, never give up. Endelea na kutarajia hata kama umepitwa na umri, Endelea na kutarajia na Mungu ataonekana. Wale ambao wanashikilia imani, Mungu anawaheshimu. Anawaheshimu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatembea na wao mpaka mwisho. Naona kuna mtu alikuwa anaitwa Enoch. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, alikuwa anaitwa Enoch. Maandiko inasema yeye alitembea na Mungu miaka 300. Alitembea na Mungu miaka 300. Tembea tu na Mungu. Tembea, Mungu akiingia hapa, Enoch anaingia. Enoch akiingia hapa, Mungu anaingia. Haleluya. Alikuwa ni mfano wa watu sisi ambao tunatembea na Roho Mtakatifu. Kienda hivi, Mungu ako hapa. Kienda hivi, Enoch ako hapa. Akatembea pamoja miaka 300 na akawa anaamini katika hiyo miaka, wakati huo miaka ilikuwa imeanza kupungua, akawa anaamini jambo moja kwamba hatozikwa mchangani, kwa sababu yeye ni rafiki wa Mungu, hatazikwa mchangani. Maandiko inasema wakati ambapo ulipotimia hakuzikwa, alienda tu hivyo hivyo, kaenda na Mungu mbinguni na hakurudi tena. Haleluya. Alienda kaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishikilia imani. Shikilia imani. Alitarajia mambo ambayo hayatarajiwi. Watu kwenda tu hivi, ati nimeenda niende tu vile nimevaa, niende hivi. Yeye alitarajia hivyo na ikawa hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu anatembea na watu wa imani. Anasema katika Waibrania 11 mstari wa 6 ya kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza. Bila imani, bila imani. Na imani ni kutarajia asiyotarajiwa. Ni kusimama na kile ambacho unajua mpaka mwisho, kuona mwisho wake. Haleluya. Na alikuwa na neno la Mungu, ile uko nalo, hizo promises uko nazo hapo kwa kitabu Biblia, hizo hizo ndio Abrahamu alikuwa nazo, akaziamini, akazishikilia na zikazaa, akawa baba wa watoto wengi. Ulimwengu mzima tumezaliwa na tumebarikiwa kupitia kwa Abrahamu. Haleluya. Shida tulio nalo ni ku give up. Wanadamu tuko wadhaifu sana kwa kuvunjika moyo na ku give up na kuacha ile njia Mungu ameweka juu ya maisha yetu, na kuja siku mbili tatu unasema ai, nimekuta hata ifanyi kazi, wokovu hainisaidii, kutembea na Mungu hakunisaidii, hiyo kanisa ai, nimekuta hiyo kanisa haiko vile nilikuwa nafikiria. Unakimbia, unaacha. Na ukitoka Mungu naye anaingia, anakutana na wale ambao wanakuta ndani. Amen. Jua kuzingatia kile ambacho wewe mwenyewe unajua Mungu amekuzungumzia, zingatia kabisa, hata ulimwengu ukiwa namna gani. Yeye Abrahamu hakutingizwa na hali za ulimwengu hazikumtingiza, alishikilia imani, hakutingizwa na obstacles, alipitia ile njia ambayo Mungu alikuwa amemwonyesha na akafika mwisho. Wewe usirudi nyuma. Haleluya, usirudi nyuma. Usiwahi danganywa na mtu, uachilie kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako, hata kama miaka imesonga mbele. Haleluya. Kuna vitu mingi nimeahidiwa na watu na najua nitazipata tu, hata zingine ziko mbali sana. Haleluya. Najua Mungu wetu anatenda. Kama uliniahidi kitu utanipa tu, si ni sawa? Kwa sababu si wewe, ni Mungu. Ni Mungu ambaye amesema na adanganya, si ni sawa? Na maandiko inasimama na maandiko, nasimama na maandiko na anatimiza. Wewe mwenyewe ikipotea na ukose kuifuatilia, sasa nawe inakuponyoka, si ni sawa? Lakini si Mungu. Mungu yeye anazingatia na anasimamia, na wewe ni usimame imara. Akija kukuta ukiwa sawa sawa. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja hao wanaendesha magari matatu, nikawa nimeketi hapo mbele na yeye huko Nairobi, na akawa anakula ile matawi wanakula, ile matawi ama ni nini, ile matawi wanakula, anatafuna kwa bidii kabisa. Namwambia, unajua nini, hizi vitu pia mimi nimeshawahi tafuna. Haleluya. Nimeshawahi tafuna. Nikasikia tu vile unasikia, lakini shida yake ni hii. Kamwambia siku moja, sasa unaona unaendesha hii gari hapa, wewe ndio utaendesha. Sasa ukiendesha ukiwa umebebwa na ni yako, na saa hiyo mfuko wako uko sawa na uko sawa.
Lakini utakuwa huna meno ya kusherehekea baraka za Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Akashtuka sana, nikamwambia ni ukweli, ni ukweli. Wengi wale ambao nilikuwa natafuna na wao na mimi nikaponyoka, hawana meno, hawana meno. Nikamwambia iko hivyo. Kwa hivyo wewe ni ujue Mungu anakupeleka mahali, na hapo mahali unastahili kusimamia kile uko nacho leo. Simamia kile uko nacho. Kile amenena juu ya maisha yako, kamata. Kama hao wazee wa kale waliona mji na wakatembea wakielekea huo mji, mpaka leo hawakuja ufikia, kwa sababu ule mji waliuona ni ule ambao umejengwa na mikono ya Mungu mwenyewe, na ni Yerusalemu mpya ile ambao tutashiriki pamoja na wao. Haleluya, haleluya. Waliuona wakiwa kwa mwili wa nyama na damu, lakini wataishi ndani ya huo mji wakati wa Mungu, kwa sababu ahadi za Mungu zinakaa milele na milele. Si kwamba waliona mji ambao huko na wataufikia, si ni sawa? Hata kama si wa mwili huu wa nyama na damu, wafikia tukiwa na ule mwili mpya, si ni sawa? Kwa sababu ahadi za Mungu ndiye amenena, akikuahidi anatimiza. Shikilia hiyo, simama na hiyo, tembea na hiyo, na utamwona Mungu juu ya maisha yako. Kwa mjasiri wa kukataa every distraction, vitu za kukuondosha kwa ile njia unapitia, katae kabisa, na utamwona Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Sikubali kuvunjika moyo, vunjika moyo. Nasema hai, nimekuta huyo Mungu akiahidi hakuna kitu anafanya. Hii ahadi anatimiza ahadi, mimi naona hii kama ifanye, kama watu wanasema tu. Wewe fikiria hivyo, utashikwa na magonjwa. Kuna ugonjwa unaitwa depression. Depression ya wale ambao wanakosa kungojea Bwana, hataki kuelewa kwamba Mungu ako na anatenda, naanza kugonjeka. Lakini ukiwa unaangalia ule mji utafika. Amen. Kwa hivyo acha nifike hapo, nataka tuinamishe vichwa vyetu waweze kuomba. Bwana ataenda kutubariki. Inamisha kichwa chako.